Tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na waheshimiwa wote mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambiwa nilihutubie taifa, lakini leo sitalihutubia taifa. Kwa mawaziri tutaonana kesho kutwa tarehe 13 nadhani. Tarehe 13 mawaziri na manaibu waziri tutakuwa pamoja, tutafundana kule ndani. Kwa makatibu wakuu na manaibu tarehe itakayopangwa, lakini nitakutana nanyi pia. Wale wa sekta nyingine niwatakie kazi njema, kwa sababu ni mihimili mingine ambayo sina mkono mrefu sana huko. Kwa hiyo niwatakie kazi njema. Nataka niseme jambo moja tu. Na kaka zangu wawili, Lukuvi, William Lukuvi na Kabudi. Yuko wapi Kabudi? Aha. Ukiwatizama hawa age yao kama yangu, na ukitizama niliowateua hamfanani kabisa. Kwa hiyo kaka zangu wawili hawa nimewavuta waje kwangu ili waje wanisimamie kuwasimamia nyie. Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Kwa wawili wale watakuja kwangu tuwasimamie nyinyi vizuri. Lakini jengine, kakangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Mashirika yote, kazi zote zitakazoingia ubia na serikali, Kabudi ataongoza hiyo timu. Kwa hiyo yeye ni baba mikataba, ni baba negotiation. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulishastaafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona message nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea message za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua. Ametumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu, mwache aende na mimi tumalize kazi tutakayopangiwa. Kwa nilikuwa nataka kusema hayo, ila tarehe 13 mimi na wao tutakuwa na nyinyi, ukumbi mtakaojulishwa na saa mtakayojulishwa. 13. Na tarehe 10 na itakayopangwa tutakuwa na makatibu wakuu na manaibu. Tuna mambo tuelewane kwanza, alafu mwende mkafanye kazi. Lakini kuna wizara ambazo tumezimegamega, naomba mkae, asanteni sana. Mkajiformulate haraka haraka kwa zile wizara zilizomegwa megwa ili kazi ianze mara moja. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nitakutana na nyinyi baadaye. Leo sina maneno ya kuwaambia. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa salamu hizo kwa hadhira hii. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tuweze kupata picha kwa makundi ambayo nitayataja. Mheshimiwa Rais, tuomba tupate picha na waheshimiwa mawaziri walio hapa na mawaziri ambao tayari walikwisha hapa. Vile vile tutapata picha na waheshimiwa mawaziri na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ukiwa nayo Mheshimiwa Rais. Vile vile tutapata picha Mheshimiwa Rais na makatibu wakuu, na picha ya mwisho Itakuwa ni manaibu makatibu wakuu na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yale makundi ambayo nimeyataja, tutaomba mtapitia upande huu wa kwangu katika kujipanga kupiga picha, alafu tutatokea upande wa pili ambapo pia tumeambiwa kwamba Mheshimiwa Rais ametuandalia chakula, tutaelekezwa sehemu ya kwenda ambapo baadaye Mheshimiwa Rais naye ataungana nasi kwa ajili ya chakula.